Nasaha kwa upande wa kina mama. Kina mama, mcheni Allah kwa waume zenu. Mcheni Allah kwa waume zenu. Ni wajibu wake kuwatii waume zao. Kila aliyeolewa ni wajibu kumtii mume wake katika kila jambo, maadam si maasiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahih al-jami' an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli al-jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhat wahasanat farjaha, akaihifadhi tupu yake na zinaa, wa ata'at zawjaha, akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa udkhilil janna, udkhilil janna min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wote wa pepo unaotaka. Mtume sallam hakuachia kwamba mwenye kuswali sala tano, akafunga mwezi wake, akahifadhi tupu yake, akamalizia wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Kwa jambo la kuwatii waume wanawake ni lazima. Ta'atu zawji ni wajiba kwa kila mwanamke, lazima amtii mume wake vyovyote alivyo. Hata kama mwanamke ni tajiri, mwanamume ni maskini, lazima amtii mume. Hawezi kutoka mwanamke mpaka kwa idhni ya mume. Hakadha.